Maelekezo ya Mungu. Mungu ni Mungu mwenye hasira. Mungu ni Mungu ambaye havumilii uovu. Mungu ni Mungu ambaye hachukuliani na dhambi wakati wowote. Nataka nikuhamasishe sasa, unayo nafasi ya kuweka mazingira yako rafiki ili badiliko liweze kutokea. Mfahamu Mungu kwa pande zote mbili. Ukimfahamu kwa upande mmoja, unaweza ukalala usingizi na matokeo yake ukajikuta unakuja kutupwa mahali ambapo sio salama sana kwako. Lakini kuna jambo jingine ambalo nimegundua kwamba linazuia mabadiliko. Tunasema ni kuwa na shughuli nyingi ambazo hazina kiasi. Shughuli nyingi ama kazi nyingi au majukumu mengi yasiyo na kiasi yanapelekea mara nyingi kusababisha watu wengi wanashindwa kuonyesha mabadiliko katikati ya maisha yao. Unaposoma kitabu cha Mathayo sura 13 mstari wa 22, naomba nikasome kidogo hapo. Mathayo ile sura 13 na ule mstari wa 22, kuna mwandishi ameandika maneno fulani hapa mazuri. Anaandika, anasemaje yeye? Mathayo 13 anasema hivi. Anasema ya kwamba mstari wa 22 anasema hivi kwamba mwandishi anasema haleluya, anasema kwamba naye aliyepandwa penye miiba, huyo ndiye alisikiaye lile neno. Naam, lile neno, na shughuli za dunia na udanganyifu wa mali ulisonga lile neno, likawa halizai. Naye aliyepandwa penye udongo mzuri, huyo naye alisikia lile neno, na kisha huenda kazaa 10, 60, 30, mwingine 100. Naam, ule mstari wa 22 ni mstari wa muhimu sana kwangu. Huu ni mfano ambao Bwana Yesu alikuwa anautoa kwa wanafunzi wake. Anazungumza kwa habari ya mpanzi aliyekuwa ametoka kupanda mbegu, na zile mbegu zikadondokea katika maeneo mbalimbali. Moja ya mbegu zilidondoka, anasema ni kwenye miiba. Zile mbegu za kwenye miiba anasema ziliota, lakini baada ya kuota hazikuweza kuleta matunda. Zilileta matunda ambayo yalikuwa ni dhaifu sana, kwa maana kwamba hazikuweza kuleta matunda yaliyotarajiwa, yaliyokusudiwa. Anasema zile mbegu zilipokuwa zimeota zikasongwa, zikazongwa na ile miiba na ile michongoma na zile nyasi na zile na yale magugu, zikazongwa kiasi kwamba zikashindwa kujitengenezea chakula chake chenyewe, zikashindwa kuleta matunda yaliyokusudiwa. Yesu anafananisha na mtu ambaye hulisikia neno, hulikubali neno, hulipokea neno, lakini lile neno huwa halizai matunda. Kwa nini halizai? Anasema kwa sababu linasongwa na shughuli za kimaisha na kazi za maisha na mambo mbalimbali ambayo yanajitokeza siku kwa siku, lile neno linakuwa haliwezi kuleta matokeo yaliyokusudiwa. Kwa nataka kusemaje? Shughuli nyingi ambazo hazina kiasi zinasababisha watu wengi wakashindwa kuweza kuleta mabadiliko ambayo Bwana Yesu alikuwa anayatarajia katikati ya maisha yao. Shughuli ambazo hazina kiasi. Kwa nini? Unapokuwa na shughuli nyingi, huna muda wa ibada, huna muda wa maombi, huna muda wa kushirikiana wenzako, ni kwamba unajikuta huwezi kuleta matokeo chanya. Mabadiliko yanatokana na mtu anapokwenda kulishwa, anapokwenda kufundishwa neno la Mungu. Na neno la Mungu mara zote tunafahamu yako maeneo maalum ambako watumishi wa Mungu wanapeleka ujumbe, kwa maana kufundisha. Huwezi ukafundishwa tu mara barabarani au njiani. Huko njiani tunapeleka ujumbe wa kuwahubiri watu wenye dhambi waje kwa Yesu, lakini wakisha kuja kwa Yesu wanahitaji kufundishwa. Sasa watu wengi kwa sababu ya shughuli nyingi wanashindwa kuhudhuria vipindi vya mafundisho, wanashindwa kwenda kwenye maeneo ya mafundisho. Matokeo yake wanajikuta ni dhaifu siku zote, kwa hiyo hawawezi kuleta matunda yaliyokusudiwa. Nataka nikuhamasishe kwamba ni vizuri unapokuwa unafanya kazi za kwako uwe na muda wa kusoma neno la Mungu, uwe na muda wa kuhudhuria ibada, uwe na muda wa kuwa na maombi, uwe na muda wa kushirikiana na wenzako, ili kwamba maisha yako yaweze kuleta matokeo yaliyokusudiwa. Kitabu cha Waebrania sura 10 mstari wa 25 anasema tusiache kukusanyika kila inapoitwa leo, ili kwamba tupate kuonyana na kufundishana kwa kadri tuonavyo siku ile inakaribia. Kumbe kukusanyika ni tabia ya watakatifu, ni tabia ya wanafunzi wa Yesu, ni tabia ya watu ambao wamemwamini Yesu. Wana tabia ya kukusanyika. Na kwa nini wanakusanyika? Anasema wanakusanyika ili waonyane, ili wafundishane, ili wahimizane, ili wajengane, ili watiane moyo katika safari ya kwenda mbinguni. Unapokuwa na shughuli ambazo hazina kiasi, manake huna muda wa kukutana na wenzako, huna muda wa kujifunza, huna muda wa kuomba, huna muda wa kusoma neno. Mambo kama haya yatakusababisha Ukawa ni Mkristo usiye na mabadiliko. Ili mabadiliko yaweze kutokea na maisha yaonekane, unatakiwa uwe na muda wa kujifunza, uwe na muda wa kushirikiana na wenzako, uwe na muda wa kuomba. Haya mambo yote yanawezekana kwa mtu ambaye ameamua kwenda mbinguni. Mabadiliko yanaletwa kwa watu ambao wana muda wa kwenda kwenye kituo cha kujifunza, wana muda wa kuomba, wana muda wa kutafakari, wana muda wa kusoma neno. Hawa ndio ambao tunategemea kuona mabadiliko yanatokea katikati ya maisha yao. Kinyume cha hapo utakuwa ni Mkristo usiye na mabadiliko. Lakini kuna jambo moja ambalo niliona kwamba ni muhimu sana kwako linalosababisha watu wengi kushindwa kuonyesha mabadiliko hata baada ya kuwepo kwao kanisani. Tunasema ni kutokuwa na Roho Mtakatifu. Hilo ni moja ya tatizo kubwa. Kutokuwa na Roho Mtakatifu ni mojawapo ya jambo ambalo linawafanya watu wengi kuwemo kwenye nyumba ya Mungu, kuwemo kanisani, lakini badiliko linakuwa halipo. Roho Mtakatifu, unaposoma kitabu cha Warumi ile sura ya 8 mstari wa 7 hadi wa 9, anasema mtu yeyote asipokuwa na Roho wa Kristo huyo si wake. Anataka kutuambia nini? Unapokuwa umemwamini Yesu Kristo, lazima uhakikishe umejazwa kwa Roho Mtakatifu. Lazima uhakikishe Roho Mtakatifu amepata nafasi maishani mwako. Kwa nini tunaambiwa hivyo? Ni kwamba kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye ambaye analeta badiliko la kweli katika maisha ya mtu aliyeokoka. Unapokuwa huna Roho Mtakatifu, unaweza ukajikuta umebadilisha tu kibao cha dini, lakini mtu ni yule yule. Anayeleta badiliko la kweli ni Roho Mtakatifu. Anayetengeneza ushiriki ni Ukristo wa kibibilia ni Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ndiye anayemfanya mtu aanze kuishi maisha ya kumfanania Kristo, aanze kuishi maisha ambayo yanamfanania Kristo. Roho Mtakatifu ndiye ambaye anamfanya mtu huyu aanze kuwa na maisha yanayotembea kuelekea kwa Kristo. Kinyume cha kuwa na Roho Mtakatifu, kama huna Roho Mtakatifu, utakuwa ni mtu ambaye uko kanisani, lakini maisha yako ni yale yale ya zamani. Maisha yako, tabia zako ni zile zile za zamani. Na ndio maana mwandishi wa kitabu cha Warumi haoni shida kuandika, mtu yeyote asiyekuwa na Roho wa Kristo, huyo si sehemu ya kanisa la Kristo, kwa sababu atakuwepo kanisani lakini maisha ni yale yale. Atakuwepo kanisani, tabia zake ni zile zile. Atakuwepo kanisani, mtindo wake wa maisha ni ule ule. Ili badiliko la kweli litokee, ni lazima Roho Mtakatifu aweze kuwepo. Lazima Roho Mtakatifu aingie ndani yako. Lazima Roho Mtakatifu akae na wewe. Ili mabadiliko ya kiroho yatokee, lazima Roho Mtakatifu awepo. Leo tuna shida kubwa katika kanisa la Bwana. Shida ambayo tumekuwa nayo, tuna watu wengi ambao hawana Roho Mtakatifu ndani yao. Na ndio maana sio ajabu kashangaa mtu anasema ni Mkristo lakini anaishi maisha ya ulevi, anaishi maisha ya uchawi, anaishi maisha ya ukahaba. Ni kwa sababu Roho Mtakatifu hakuna ndani anayeleta mabadiliko, badiliko la kweli, anayeweza kukubadilisha na kukufanya uwe kanisa lenye nguvu, uwe sehemu ya kanisa la Kristo ni Roho Mtakatifu. Na ningetamani wakati huu ni kuombea Roho Mtakatifu ili aweze kuleta badiliko la kweli katikati ya maisha yako. Unafahamu hali ulionayo, unafahamu mazingira ulionayo, kwamba unampenda Yesu lakini dhambi na kuotea, lakini dhambi na kufuata, lakini dhambi na kuandama, lakini dhambi na wewe unatamani kuishi maisha ya kibibilia, unajikuta unashindwa. Huwezi kuishi maisha ya kibibilia kama Roho wa Yesu hayuko ndani yako. Huwezi ukafanikiwa kuishi maisha ya Kipentekosti, maisha ya kiroho kama Roho Mtakatifu hakuna ndani yako. Anayetengeneza Ukristo wa kibibilia ni Roho Mtakatifu. Anayekufanya uwe na maisha yaliyo bora ya kiroho ni Roho Mtakatifu. Nje ya Roho Mtakatifu huwezi ukafanikiwa kuwa na maisha yaliyo bora ya kiroho. Natamani kushawishi kwamba Roho wa Bwana akuguse hapo ulipo. Roho wa Bwana ayaguse maisha yako. Roho wa Bwana abadilishe maisha yako. Na kazi ya Roho Mtakatifu kwako ni kukufanya umfananie Kristo, umlingane Kristo, umfananie Kristo. Ni Roho Mtakatifu. Na ndio maana hata Bwana Yesu amefanya kazi miaka mitatu karibu na nusu hapa. Anapomaliza kazi yake anawaambia wanafunzi wake, msitoke Yerusalemu, msiingie kwenye huduma, msiende mitaani mpaka mtakapovikwa uwezo utokao juu. Na huo uwezo unaotajwa ni Roho Mtakatifu.
Kwa nini Yesu anawazuia wasiende shambani, anawazuia wasiende kwenye huduma, anawazuia wasiende mitaani? Anasema mpaka wajazwe Roho. Kwa nini? Alifahamu kwamba hawawezi kusimama kwenye changamoto za huko nje kwa nguvu zao wenyewe. Hawawezi kuishi maisha, hawawezi kuniwakilisha vizuri kama hawana Roho. Hawawezi kufunua tabia yangu kama hawana Roho. Wanapokuwa wamejazwa Roho, ndipo wanapoweza kuifunua tabia ya Yesu katikati ya maisha yao. Wanapokuwa wamepokea Roho Mtakatifu, wanaweza sasa kuwa mabalozi wazuri wa yeye mwenyewe. Kwa hiyo bila Roho Mtakatifu huwezi kuwa balozi wa Yesu, huwezi kuwa wakili wa Yesu, huwezi kuwa shahidi wa Yesu. Anayekufanya kuwa shahidi wa Yesu kwa maisha, kwa mwenendo, kwa tabia, kwa maneno, kwa misemo na kwa mtindo wa maisha ni Roho Mtakatifu. Sasa watu wengi tunao leo wako kwenye nyumba ya Mungu, lakini Roho Mtakatifu hakuna ndani yao. Na ndio maana kwao kutoa mimba sio kazi, na ndio maana kwao kusema uongo sio kazi, na ndio maana kwao kufanya wizi sio kazi, na ndio maana kwao kugombana sio kazi. Ni kwa sababu hakuna muunganiko na Roho Mtakatifu. Lakini habari njema ni hii, kama utakuwa tayari kulegeza moyo wako, kama utakuwa tayari kulegeza moyo wako, Roho Mtakatifu yuko hapa na anakwenda kukujaza wakati huu. Ni wewe kusema niko hapa. Yesu anasema njooni kwangu, kila unaye kiu na aje. Hiyo kiu anayosema, kila anayeona kiu ya kupata Roho, kila anayeona kiu ya kumpokea Roho na aende kwake. Na Yesu sasa yuko karibu na wewe hapo. Kama utaulegeza moyo wako, kama utaufungua moyo wako, ukasema Roho niko hapa, yuko tayari kukujaza hapo. Na natamani wewe maisha yako ya Kikristo, maisha yako ulionayo hayo yamfananie Yesu, ili yamfananie Yesu. Kubali wakati huu, kubali kupokea Roho Mtakatifu katikati ya maisha yako, na Bwana atakwenda kujaza. Natamani niombe na wewe unasema mchungaji, unasema mtumishi wa Mungu, niko hapa. Na yaona mafuta ya Roho Mtakatifu yanakufuata, na uona mkono wa Bwana uko tayari kukufuata. Ni wewe amua kujiweka sawa, yuko tayari kukujaza. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Natamani niombe sasa kwa ajili yako. Mungu Roho Mtakatifu yaguse maisha ya mwanamke yule ambaye ameonyesha shauku, ameonyesha hamu, ameonyesha kiu, ameonyesha nia ya kutaka kujazwa Roho Mtakatifu. Bwana, muangalie kijana huyo ambaye yuko tayari kabisa kujazwa Roho wako Mtakatifu. Bwana, ruhusu wingu lako limguse, ruhusu mkono wako mguse. Roho Mtakatifu, karibu ingia kwa mama yule. Roho Mtakatifu, karibu ingia kwa binti yule. Roho Mtakatifu, karibu ingia kwa mwanamke yule. Roho Mtakatifu, karibu ingia kwa mwanaume huyu. Katika jina la Yesu, pokea Roho wa Bwana, pokea Roho wa Bwana, pokea nguvu ya Bwana katika jina la Yesu Kristo aliye hai.